Kama mwananchi yoyote umevamia eneo na unajua umevamia na huna document, ondoka. Ondoka katika eneo hilo. Uvamizi ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Huwezi wewe ukachukua haki ya mwenzako. Ndio maana kuna sheria na taratibu za kumiliki ardhi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye hana document, umevamia eneo la taasisi, maeneo ya NSSF, kama huko si Tuangoma, sijui wapi Mtoni, ondoka. Mabwepande kuna eneo la NSSF, muwe watulivu wakati halmashauri na NSSF wanashughulikia eneo hilo. La pili, unapotaka kununua kiwanja fanya search. Haiwezekani tu ukakurupuka tu ukanunua tu kiwanja bila kuangalia. Mbona utaratibu uko wazi? La tatu, mamlaka za serikali za mitaa, msiwe sehemu na usimamizi wa uuzaji holela ardhi zinazoleta matatizo. Mimi nimeona kule mjumbe wa shina eti anauza ardhi, anaandika tu pale mimi nini, ana muhuri anagonga. Hapana, haiwezekani. Hatuwezi kuuza ardhi hivyo, itatuletea matatizo. Kwa hiyo sio kila mtu atauza ardhi. Kwa hiyo kila anayenunua ardhi ajiridhishe. Lingine, makampuni yale yanayorasimisha ardhi na yenyewe asiwe sehemu ya matatizo ya kurasimisha ardhi katika maeneo yenye migogoro. Kwanza, kwa ziara zangu nilizopita huko Ubungo wapi, mnadaiwa hela. Ukienda Temeke, ukienda Ubungo, ukienda wapi, ambia kulikuja kampuni hapa ikatuchangiza sijui 150,000, sijui laki ngapi, wameondoka, hatuletei hati. Utaratibu, kila kampuni itakao kwenda kurasimisha ardhi, ripoti kwa mkuu wa wilaya, nenda kwa mkurugenzi, jitambulisheni, kwa sababu hatutaki kurudi katika migogoro ya ardhi. Lakini pia wamiliki wote wenye maeneo makubwa, wenye viwanja, watu binafsi, lindeni viwanja vyenu. Msiache wajibu mkaiachia serikali. Wewe una kiwanja, hata kuweka tu mawe, kuweka tu mipaka ikajulikana, hutaki, unataka serikali iendelee kukulindia. Mataasisi haya makubwa mmeshika maeneo mengi kwa ajili ya uendelezaji, uwekezaji. Wakati serikali tunaelekea kushughulikia migogoro hii na kuimaliza, kila eneo mchukue wajibu wa kulinda maeneo yenu. Maafisa ardhi, nimewapa nguvu, bainisheni maeneo yote yenye migogoro ya uvamizi wote, mimi na wakuu wa wilaya tutashughulikia. Wavamizi kokote mliko wa ardhi, kazi imeanza. Kokote ulipo, unaponiona leo niko live, umevamia eneo la taasisi, umevamia kiwanja cha mwenzako, unakaa tu hapo na kuona, uondoke. Hakuna mvamizi atabaki salama. Tunataka haki itendeke.